Mambo vipi mpenzi mtazamaji, leo tutazungumzia mambo mbalimbali kuhusu homoni na mvurugiko wa hormones kwa binadamu, yani hormone imbalance, na tutazungumzia athari zake mbalimbali. Kwanza kabisa, homoni ni kichocheo ambacho hutengenezwa na tezi mbalimbali mwilini. Homoni husafirishwa na damu kwenda sehemu inapohitajika mwilini. Kumbuka kwamba kila homoni huwa ina kazi yake maalum mwilini. Huwezi ukaona homoni ya uzazi inaenda kuchochea mmeng'enyo wa chakula. Kila homoni ina kazi yake maalum mwilini. Homoni kwa tafsiri nyingine inaweza kuitwa kichocheo, kwa sababu madhumuni ya kutengenezwa kwa homoni ni kwenda kuchochea tendo fulani la kibiolojia litokee mwilini. Mfano, homoni ya kike iitwayo estrogen hutengenezwa na tezi iitwayo ovari na huenda kuchochea mambo mbalimbali kwa mwanamke kama vile kubarehe, kuota matiti, kuwa na ngozi laini, kuongezeka kwa nyonga, sauti nyororo. Pia huchochea kujengeka kwa ukuta wa kizazi ili mimba ije ishike kwenye ukuta imara. Kwa maana hiyo, homoni ni kichocheo cha mwili. Homoni zipo za aina nyingi. Kuna homoni za uzazi, homoni za usagaji wa chakula, homoni zinazoratibu matumizi ya wanga, matumizi ya mafuta na protini. Na kuna homoni zingine nyingi. Ila somo hili tutajifunza homoni za uzazi kwa mwanaume na kwa mwanamke pia. Homoni ambazo zinachochea matukio mbalimbali ya uzazi kwa mwanamke ni kama vile estrogen, progesterone, prolactin, kuna FSH, LH na testosterone. Homoni hizi zinatengenezwa na ovari kwa mwanamke, lakini tezi inayoratibu kiwango cha usawa wa homoni hizi ili isije ikatokea homoni moja ikapanda sana na nyingine ikashuka sana hufanywa na tezi itwayo anterior pituitary gland. Tezi hiyo inapatikana kwenye ubongo. Kwa hiyo tezi inahakikisha kwamba hakuna homoni inayozidi wala inayopungua. Kuvurugika kwa homoni maana yake ni kwamba homoni zako haziko katika muhimili unaotakiwa na zinasababisha kwa namna moja ama nyingine kuwa na mzunguko wa hedhi usio salama na pia kusababisha matatizo mbalimbali ya uzazi. Inategemeana na ukubwa wa tatizo lako. Kwa mfano, homoni ya testosterone ikiwa juu kwa mwanamke inaweza kuleta madhara mbalimbali ya kiafya. Kwa mfano, kutokuwa na upevushaji wa mayai hata kidogo. Hii inaweza kusababisha ukawa mgumba. Pia inaweza kusababisha mayai kutokuwa yanapevuka na itapelekea kupata aina ya uvimbe kwenye ovari, tunaita cyst, ambapo cyst inaweza kuwa moja na kubwa au zinaweza kuwa nyingi. Kwa jina la kisayansi huitwa polycyst. Hivyo utakuwa hatarini kupata uvimbe kwenye ovari. Kitu kingine ambacho kitasababishwa na kuzidi kwa homoni hiyo ni kuota nywele sehemu ambazo mwanamke hatakiwi kuwa na nywele. Mfano, mwanamke kuota ndevu, kuota nywele kifuani na sehemu zingine kadhalika ambazo mwanamke hatakiwi kuwa na nywele. Pia homoni hiyo ikizidi itakupelekea hamu ya tendo kupotea Inakuwa ni maumivu tu wakati wa tendo la ndoa. Kwa mwanaume, tatizo la mvurugiko wa homoni huenda kuathiri sana uzazi. Mfano, homoni ya testosterone pia ikishuka kwa mwanaume anapata matatizo kama vile anaongezeka uzito kwa kasi, hasa kitambi, yani tumbo la chini. Anaongezeka nyonga na mapaja, na pia anapungua kazi, yani anapungua ufanyaji wake wa kazi. Tatizo lingine, hamu ya kushiriki tendo la ndoa na matamanio kwa jinsia tofauti inapungua kwa kiasi kikubwa sana au kuisha kabisa. Watu baadhi inawapelekea kuwa mashoga. Inategemea ni kwa kiwango gani umeathirika na tatizo. Pia kiwango cha ubora wa mbegu za mwanaume kinashuka sana. Tatizo lingine, mwanaume anaanza kupoteza nywele, anakonda sehemu baadhi za mwili isipokuwa tumbo la chini linaongezeka. Homoni ya testosterone hujenga misuli, hivyo ikiwa chini kwa mwanaume anaanza kupoteza misuli yake na kubaki kuwa na kitambi. Kwa leo tutaishia hapa. Usikose kufuatilia sehemu ya pili, tutaelezea hormones zilizobaki na utendaji wake wa kazi, pia athari zake katika mwili ikiwa homoni hizo zitavurugika. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kujiandikisha kwa kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo mbalimbali za afya na tiba zake asilia. Asanteni na kwaherini.